Linda wamedeshwa, anaongopa lakini ndio anapata nafasi hivyo. Hilda Tholakele Magaia anaingiza cross low, wanaweka kwenye neti South Africa. Jermaine Seoposenwe anawatanguliza Banyana Banyana. Bao moja zuri sana lilijengwa na kutengenezwa kupitia move nzuri ambayo alifanya Hilda Tholakele Magaia, akitoa cross ambayo amekwenda kumaliza vizuri na Jermaine Seoposenwe, nyota wa CF Monterrey ya Mexico ambaye amewahi kucheza PFC Jazz.
Afrika Kusini wafanye shambulizi, na hili ndio bao ambalo lilitazama jinsi ambavyo aliiacha Kgatlana, nyota huyu wa Afrika Kusini alivyoiacha na kwenda kumwekea nafasi Magaia kuweka mpira kwenye nafasi. Unaweza kuona pia Seoposenwe namna ambavyo alivyokuwa anaingia kwenye box baada ya kuona mshambuliaji wake ametoka chini kupisha ile nafasi. Ni hizo ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa sana Afrika Kusini, lakini ni bao pia ambalo limetengenezwa na uwezo wa kupasiana pasi kwa haraka zaidi. Ni shambulizi ambalo litambua kwamba safu ya ulinzi ya Twiga Stars tayari ipo disorganized, kwa maana ipo kwenye shape yao nzuri.
Afanikiwa kupenya ile mpango mzuri anaoanzisha South Africa kwa ndani ya box. Achia mkwaju ule Najat Idris Abbas anakuwa malkia wa Twiga Stars muda huu.
Ilikuwa nafasi kubwa kwa upande wa Afrika Kusini.
Haya, Magaia ameleta kona ile, haijazaa mafanikio. Anapambanishwa tena ndani ya box, nafasi team captain yuko pale, achia mkwaju, anaandika bao la pili. Wanaandika chuma ya pili, anakwenda kupiga snake and the mark shadow style. Amewadonyoa donyo na wanafurahi South Africa. Wanajua tayari wamepiga hatua ndefu kuingia katika hatua nyingine ya raundi ya 4 kuitafuta tiketi ya kushiriki Olympic 2024 itakayochezwa Ufaransa. Aliingia hakuwa muoga muoga, akapiga hesabu zake Christina Tembi Atlana na kuandika bao la pili kwa South Africa. 12 ilifunga la kwanza, 11 na funga la pili.
Ni baada ya mpira wa pili ambao aliupata.
Linda Maserane imepenyezwa pasi ile, nafasi kwa South Africa kuandikisha bao la tatu kama ataweza. Inawekwa ile nzuri mno kwenye kamba. 3-0. Wamekubali Twiga Stars, wamekubali aishe. Maharamia kutoka South Africa wanakuja kucheza gili gili na anakwenda kushangilia kwa nyodo kabisa. Maharamia wamemshusha chini Twiga, bao la tatu, na anapewa na pongezi kwa kazi nzuri Hilda Tholakele Magaia hatimaye amepata bao. Wakati huo team captain yuko nje wa South Africa anasherehekea kinachoendelea. Hilda Tholakele Magaia alipika bao la kwanza na anafunga bao la tatu.
Unaweza ukasifia uwezo mkubwa wa utulivu kwa miguu ya Magaia, lakini pia kuweza kuchagua engo baada ya kupata nafasi akiweza kumwangalia mlinda mlango, lakini unaweza ukajiuliza.